Waqad sahha annahu sallallahu alaihi wasallam tawaddaa marratan marratan, na pia imesihi na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu tawaddaa marratan marratan, kwamba ametawadha mara moja moja, wa marrataini marrataini, na imethibiti kwa Mtume kwamba ametawadha, na imethibiti kwa Mtume kwamba ametawadha mara mbili mbili.
Moja moja, wa marrataini marrataini, mara mbili mbili.
Sasa hiyo ndo tasema ametawadha mara moja moja, mara mbili mbili na mara tatu tatu, lakini mara nyingi ametawadha mara ngapi? Mara tatu tatu. Sasa hili maulama wakaeleza kwamba linategemea na yale maji ambayo mtu anakuwa nayo. Tofauti ya adhana yake na adhana ya Bilal ni kwamba yeye alikuwa akianza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ashhadu an la ilaha Muhammad rasul.
Akimaliza hapa. Kwa hiyo ni haram kufanya vitendo ambavyo vinakutoa katika mazingira swala, lakini kama kuwa mnyama au kutembea katika kufuata sutura haiingii katika hukumu ya nini? Hukumu ya kuharibu swala. Na yale masala ya kwamba thalatha harakati,
Karibu sala. Thalatha harakat.
Na yale masala ya kwamba thalatha harakati, Thalatha harakati, usivuke haraka tatu, swala imeharibika, hayana dalili.
Alaihim wala
Dallin. Qal, anasema yule ambaye anaisoma amin, anasema amin imaman au maamuman au munfarida, anasema hivyo imama, anasema hivyo imam au
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumu samawati wal ardin mudabbiril khalaiq ajma'in wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa mara nyingine kukutana katika kikao cha nne kwenye darasa letu la sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale ambao tuko bado tunahudhuria katika darasa kama hilo, na alhamdulillah bado watu wanazidi kuja ambao ni wageni, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe darasa letu liwe ni lenye kuendelea na malengo ambayo tuko nayo yaweze kutimia. Leo hii insha Allah tutazungumzia masala ambayo yanahusu sunan alwudhu. Sunan alwudhu ni mambo ambayo ni muhimu mtu ayatende wakati akiwa anatawadhi. Wakati mtu anatawadha, kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana awe anayatenda. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja ndani ya mambo tutakayozungumzia leo, hunaka baadhi al-ashya, kuna baadhi ya mambo ambayo lazima tuyajue, annaha min furud alwudhu lianna alwudhu'a la yaktamilu illa biha. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni miongoni mwa faradh za udhu, kwa sababu udhu hauwezi ukakamilika mpaka mambo hayo yatimie. Miongoni mwa mambo hayo kuna mambo ambayo yanaitwa ni takhlilu al-lihya. Wakati mtu akiwa anatawadha na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amekujalia ukawa uko na ndevu zako au ukawa unazifuga, wakati unaosha uso wako na maji, takhlilu al-lihya si jambo ambalo ni sunna, bali ni jambo ambalo udhu Wa kuosha uso haukamiliki mpaka ufanye jambo linaitwa takhlilu lihya. Sasa usije ukajalia jambo hilo ni katika sunna. Kama wewe unajua ndevu zako unazifuga na ni miongoni mwa sunna ambazo watu wengi wameziacha, ambazo maulama wamezieleza ni katika wajib. Ni katika wajib. Nikisema kufuga ndevu ni wajib, na mimi naizungumza hapa mkiangalia ndevu sina, lazima sasa huyu sasa anatusumbua bure huyu. Ni sawa sawa na yale maneno ambayo anasema ya ayuha rajulu almuallimu ghairahu, ewe mwanachuoni ambaye unadai unamfundisha mwenzako, hala linafsika kana dha taalimi, hivi si ujifundishe wewe mwenyewe? Si uifundishe nafsi yako? Sasa mimi nikifundisha mambo watu waweke ndevu zao wazipambe, alafu mkiangalia ndevu sina, lazima wewe unaimba bure. La, mimi ndevu niko nazo, lakini nyinyi hamzioni. Allah amenijalia ndevu ambazo hazionekani. Sasa takhlilu lihya, hadithi imekuja, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha tawaddaa akhadha kaffan mimma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha, akhadha kaffan mimma, alikuwa akichukua kafan, kiasi cha maji, ndo kaffan mimma, anachukua maji anaweka kwa mkono, alafu thumma fa adkhalahu tahta hanakihi, maji hayo ambayo ameweka kwenye kiganja, adkhalahu tahta hanakihi, anayaingiza chini ya kidevu chake. Hiyo ndo idkhalul ma tahta alhanak. Unachukua maji yakiwa kwenye nani kiganja, alafu unafanya hivi. Hiyo ndio maana idkhalul ma tahta alhanak. Fakhallala bihi lihiyatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo, alafu anapitisha maji hayo fi lihiyatihi, katika ndevu zake. Waqala, tena akiwa anafanya hivyo, waqala, akasema hakadha amarani rabbi azza wa jalla. Angalia hadithi, hakadha amarani rabbi azza wa jalla, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha. Hadithi iko ndani ya Sunan Abi Daud, hadithi ni sahihi ukiangalia katika Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, ni hadithi ambayo ni sahihi, hadith namba 92. Hadithi pia iko ndani ya Sunanul Baihaqi mjalladi wa kwanza ukurasa wa 54. Masala ya ndevu, Mtume anasema hakadha amarani rabbi, hivi ndivyo Mola wangu ameniamrisha, ndivyo Mwenyezi Mungu ameniamrisha. Sasa ni jambo ambalo sunna inahitaji sunna, yani as-sunna tattafiqu ma'a sunna, sunna inawafikiana na sunna nyingine. Na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wakawa wako na ndevu zao za kuonekana, sio sisi zetu ambazo zinajificha. Allah wajalie ndevu zao waziweke yani. Na hili ni jambo la linachukua hatua, kwa sababu masala ya ihyai sunna hayahitaji mkurupuko uende mbio. La, ni sunna. Mtu ambaye anahuisha sunna ni miongoni mwa imani, na imani kawaida yazidi wa yankus, sivyo ndugu zangu? Imani huwa inazidi na inafanya nini? Na inapungua. Kwa hiyo wewe si lazima kwamba maadamu tunakwambia weka ndevu sunna, basi kuanzia leo ndo utapata ujasiri wa kuweza kuziacha tu. Inawezekana imani kama hiyo hujafanya nini? Hujafikia, lakini ziache kiasi, sivyo? Yani ziache kiasi kiasi, zitakuja tu, zitakuja zenyewe, zitakuja zenyewe mpaka utaona kumbe watu wameshaona ni jambo la kawaida. Mwisho utaziacha moja kwa moja, na hapo ndipo utakuwa umetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuacha ndevu si sunna ya Mtume peke yake, bali ni sunna ya manabii. Manabii wote, hakuna nabii ambaye alikuwa hafugi ndevu, bali wote walikuwa na nini? Walikuwa na ndevu. Mpaka wale ambao wanatengeneza drama za manabii pia wanaona haya kumweka nabii ambaye hana ndevu, lazima watamwacha na ndevu zake, kwa sababu lazima nabii awe na ndevu. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia. Tayib, kwa hiyo lazima hiyo sifa sisi pia tufanye nini? Tuihuishe. Na pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa sunna za manabii, arba'a min sunani alfitra au arba'a min sunani al-anbiya, arba'a min sunani alfitra, mambo manne miongoni mwa sunna za maumbile, miongoni mwa sunna za maumbile. Arba'a min sunani al-anbiya, mambo manne miongoni mwa sunna za manabii. Miongoni mwa sunna hizo nini?
Ni ifau lihya, ni kufuga ndevu, wa qasu sharib, na kupunguza masharubu. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuwa tumehuisha sunna, na hapo ndo tutapata sunna ya idkhali alma tahta alhanaki. Tayib, miongoni mwa mambo mengine ambayo sura ukiangalia unaona ni sunna, lakini si sunna tena bali ni wajib, ni takhlilu asabi alyadaini warijlaini, ni mtu kupitisha vidole vyako katika ncha za vidole vya miguu. Kupitisha vidole katika ncha za vidole vya miguu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo ukiangalia wewe unaweza ukasema sunna. Hii si sunna. Kwa sababu gani? Alwudhu la yaktamilu illa bihi, jambo hilo udhu haukamiliki illa bihi, mpaka jambo hilo lifanye nini? Ulitekeleze. Yani tukizungumza masala takhlilu asabi'i alyadaini warijlain, ni hivi vidole kwanza, tutaanzia juu kwanza. Hivi vidole vya mikono, wakati unataka kunawa, wakati unataka kutawadha, kwanza hakikisha maji yamepenya, usije ukayazuia ili yasiweze kumwagika, ili yasipenye. Hakikisha maji yale pia yameingia mpaka yametokeza huku, kwa sababu ghaslu alkafain, kuosha viganja viwili vya mikono, si kuosha hapa katikati, ni ghaslu alkafain dhahiruhuma wa batinuhuma. Taib, ni kuosha viganja vya mikono, dhahir alkafain wa batin alkafain. Dhahiru alkafain huwa ndio huku kunaitwa dhahiru alkafain, nje ya viganja huku ndo dhahir alkafain. Alafu batinul kafain ni hapa ndani, kuhakikisha maji yameingia ndani pia yametokea nje na kote maji yamefika. Pia wakati unafanya takhlil asabi alyadain, pia kuna takhlil asabi arrijlain, vidole vya miguu. Hakikisha maji yameingia na umepitisha vidole vyako katikati. Hii ndio takhlil asabi arrijlain, ima kwa kupitisha juu na uhakikishe maji yameingia mpaka katikati, mguu wa kulia pia na mguu wa kushoto. Mambo hayo si sunna. Kwa sababu gani? Udhu hauwezi kukamilika mpaka mambo hayo ufanye nini? Uyatekeleze. Na kila jambo ambalo katika kaida za usul, kaida za kisheria zinasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Miongoni mwa mambo ambayo wajibu haukamiliki mpaka jambo hilo litimie, fahuwa wajib, jambo hilo pia nini? Ni wajib. Tayib. Haya. Hapo tumemaliza. Hiyo ilikuwa ni katika kukumbushana. Hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema asbighil wudhu'a, timiza udhu wako kiukamilifu, wa khallil baina al-asabi', na achanisha, pitisha maji baina al-asabi', kati ya vidole, wabaligh fil istinshaqi, na fikisha maji kisawasawa fil istinshaqi, katika kuyapandisha puani, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga. Baligh fil istinshaq. Haya mambo tulikuwa tukisoma, wakati sisi tunaanza kusoma tulikuwa tunaona ni jambo zito, na wakati tumeanza kufundisha, tunafundisha wanafunzi na wao wakaona kwamba ni jambo zito, lakini si zito, ni jambo ambalo ni muhimu na ni miongoni mwa nadhafa, bali na miongoni mwa siha, ni miongoni mwa siha, miongoni mwa siha. Kwa hiyo unajisafisha kwa kupandisha maji kisawasawa, illa an takuna saima, Mtume akasema isipokuwa kama umefunga, kwa sababu ukiwa umefunga maji yawezekana yakapenyeza kupita katika pua, mwisho maji hayo yakaingia mdomoni na ukakuta umeshayameza na funga yako ikawa imefanya nini? Ikawa imeharibika. Wa an Abdullah ibn Mas'ud qal, na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, latanhikunna al-asabi' bit-tuhur au latanhikannaha an-naru. Subhanallah, angalia hadithi hii, hadithi ambayo ni sahihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtapenyeza maji katika vidole vyenu kwa kutumia maji na kwa kufanya udhu, au kama hamtaki kufanya hivyo, au latanhikannaha an-naru, au vidole vyenu hivyo vitakuja kupitwa na moto. Angalia hadithi ya wailu lilaqabi minan nar ambayo tumeisoma wiki iliyopita. Adhabu kali itawapata wale wenye kuacha sehemu katika miguu yao kwenye udhu. Na hii moja kwa moja inaingia, mtasafisha vidole vyenu kwa kupitisha maji, au vidole hivyo vitakuja kusafishwa na nini? Vitakuja kusafishwa na moto.
Sasa ndugu zangu, tuko tayari kwa jambo hili? Hadithi ukiangalia katika Sahihi At-Targhib ya Sheikh Al-Albani, hadithi ambao ni nambari 218. Na annahak kama anavyosema, almubalaghatu fi kulli shay'in, ni kutimiza jambo kiukamilifu. Sasa kwa huo mukaddima ndo tunaingia sasa katika sunna zenyewe za udhu. Tumetaja hilo ili watu wasije wakaliona ni katika sunna, mwisho udhu wao ukawa unapita juu juu. Tunaingia katika sunna zenyewe ambazo ni za udhu. Sunna ya kwanza miongoni mwa sunna ni alwudhu, ni asiwaku. Kupiga mswaki ni miongoni mwa sunna za udhu, na tumeambatanisha asiwaku wal wudhu. Ina maana mswaki ambao unapiga si ule mswaki wa asubuhi wala wa mchana labda ulipotoka usingizini. Tuzungumzia mswaki unaopiga wakati unataka kufanya nini au wakati unatawadha. Yani mswaki uambatane na udhu, huo ndio unaitwa sunna ya mswaki katika udhu. Sunanu siwaki fil wudhu an yatatabaqa al-istiyak ma'a al-wudhu, ni ambatane, si masala kwamba kwani si najua nimepiga mswaki mimi asubuhi. Si mambo hayo. Yani mswaki umeupiga wakati unafanya nini? Wakati unatawadha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi nyingi za masala ya aswak. Kaeleza mtu kama hakuweza kupata ud min arak, kama hakuweza kupata kijiti ambacho ni cha kupigia mswaki, basi atumie mpaka vidole vyake. Mtume sallama akasema basi mtu afanye dalki asnan bil asabi. Wewe fikiria kiasi mpaka hicho, pitisha vidole vyako, hakikisha vidole umepitisha katika meno yako hayo na uyasafishe, kwa sababu vidole vitumike kwa niaba ya nini? Ya asiwak, ya ule mti ambao ungeweza kutumia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu. Laula an ashuqa ala ummati, lau kama nisingeona uzito kwa umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha wapige mswaki maa kulli wudhui, kila wanapotaka kutawadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laula an ashuqa ala ummati, lau kama nisingeona uzito kwa umma wangu ningewaamrisha. Maulama wakasema jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amesema lilikuwa ni la wajib, sasa la junaha, si kwamba linateremka kuja katika mubah, bali linakuja katika daraja nyingine ambayo inaitwa ni mustahab. Jambo alitoki katika wajib moja kwa moja likaenda katika mubah, bali ukisikia jambo lilikuwa ni wajib likateremka linakuja katika mustahabu. Taib, linaingia katika nini? Linaingia katika mustahab. Kwa hiyo asiwak Mtume alitaka iwe jambo la lazima, lakini kwa sababu ya kuona uzito kwa umma wake hakujalia jambo hilo liwe nini, ni jambo ambalo la wajibu. Na pia hadithi hii inatufundisha kwamba jambo ambalo ni la wajibu tusiwe na yale mawazo ya kwamba jambo la wajib ni lile ambalo Allah mwenyewe kazungumza ndani ya Qur'ani kwamba ni wajib. Kwa sababu angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha kwamba wajib inatoka pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anaamrisha jambo na jambo hilo linakuwa ni la wajib. Laula an ashuka ala ummati, lau kama nisingeona uzito kwa umma wangu, la amartuhum, ningewaamrisha. Nani ambaye anasema maneno hayo? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ina maana akipata hukumu ya kuamrisha jambo liwe ni wajib, ataamrisha jambo hilo na litakuwa ni la wajib, hata kama haikuja dalili sarih ya kwamba wajibu huu ambao Mtume ameutoa ni wajibu ambao umethibiti ndani ya Qur'an. Taif, shukran. Tunaendelea na maudhui yetu. Kwa nini tuweze kueleza jambo hilo mlielewe vizuri ndugu zangu katika imani? Angalia hadithi ambayo imekuja kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas radhiallahu anhu siku moja alikuwa anazungumza tena akiwa katika uwanja wa Makka, uwanja wa Arafa au uwanja wa Muna au Masjid al-Khaif, akawa anatoa mawaidha. Wakati anatoa mawaidha akawa anaeleza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu kwamba hii ni laana. Akawa anaeleza laana Allahu alwashima walmustawshima Walwasila walmustawsila wannamisa walmutanamisa.
Hayo yote akaeleza Ibn Abbas. Allah subhanahu wa ta'ala amelaani. Amelaani nani? Alwasila walmustawsila. Alwasila ni mwanamke ambaye anaunganisha nywele, na kuna mustawsila. Mustawsila ni yule ambaye anaombwa aunganishe. Yani kwa lugha nyepesi ni yule mwanamke ambaye anaunganisha nywele na yule mwanamke ambaye anafanya kazi. Yani mwenye kiwanda na yule ambaye amepeleka kichwa chake kikatengenezwa. Taib, hawa wote wamelaaniwa. Alafu kuna alwashima walmustawshima. Alwashima ni yule mtu ambaye anafanya kazi ya kuchoma ngozi, yani wale watu ambao wanatengeneza tattoo. Sijui kwa Kiswahili zinaitwaje mimi. Nige lugha nimekuta tattoo, tattoo basi ni tattoo. Lakini neno hilo linaeleweka nikisema tattoo. Ndio anaitwa alwashima walmustawshima. Washima ni mtu ambaye anachoma ngozi kwa kujichora maua. Na hili jambo hapo ndo muelewe kwamba si geni. Hili jambo si geni kwamba limeanza juzi. Labda mtu akawa anaona mambo haya ni mambo ya kizungu yameanza jana. Mambo haya yako toka zama hizo zamani, lakini ni laana. Haya. Alafu akaja tena akasema wanamisa walmutanamisa, na pia miongoni mwa ambao wamelaaniwa ni annamisa walmutanamisa. Annamisa ni wale wanawake ambao hupunguza zile nyusi zao, wanazikata alafu wanaenda kuweka marembo mengine. Sawa sawa, wamekata hizi ndo zinaitwa kope, sio? Au nyusi. Hizi ambazo zinaitwa nyusi, au wamekata kope, maana yake vyote vinatolewa, vyote vinatolewa. Na ni miongoni mwa maradhi makubwa ambayo yanaathiri kiafya ambao watu hawaelewi ni hivi vitu, mtu kutoa hivi tunaia. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta maradhi katika macho, tena maradhi makubwa. Mtu unaweza kukuta na miaka kama 30 tayari haoni. Si kwamba alikuwa na matatizo ya kiasili, lakini kwa sababu ya kukata nini? Kukata zile kope au nyusi. Na ni tabia wanawake wanafanya mambo kama hayo. Na ajab min dhalika, pia kuna mukhannithina wa mukhannithati sasa hivi. Mpaka kuna baadhi ya vijana ambao wameingia pia katika mkondo huo, na wao wanakata nyusi zao na kope zao. Sasa sijui wanatafuta nini. Hao wamelaaniwa. Pia kuna mwingine alfalija walmutafallija. Alfalija mutafallija ni wale ambao hutengeneza mianya bandia, naita ni falija mutafallija. Alfulj au alfalj ni mtu kutengeneza mwanya. Kutengeneza nini? Mwanya katika meno. Mtu umeona meno yako labda yametengeneza kama ukuta, ukaona sasa hii mimi naona siwezi nikapendeza hii, ukaenda ukatengeneza mwanya wako. Hii pia ni mtu ambaye anapata laana moja kwa moja. Sasa mwanamke mmoja pale akasema mimi nashangaa, yani atal'anu man lam yal'anuhu Allah, hivi wewe unamlaani mtu ambaye hakulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Unamlaani? Akasema mimi namlaani kwa sababu mtume ndiye ametangaza laana kama hii. Akasema mimi nimesoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sijapata sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amelaani alfalija mutafalija namisa mutanamisa wasila mustawsila. Sehemu hiyo ndani ya Qur'ani hakuna. Ibn Abbas akamwambia alam taqra'i, kwa sababu alikuwa ni mwanamke, alam taqra'i qawla Allah ta'ala, je, hujasoma kauli ya Allah inayosema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu? Hivi hujasoma aya ya Allah inayosema na yale ambayo amekuleteni mtume yachukueni, na yale ambayo amekukatazeni fanya nini? Yaacheni. Sasa hii laana ambayo nimesema ni Allah, ni laana kutoka kwa mtume, na mtume akilaani tayari Allah huwa ameshafanya nini? Huwa tayari ameshalaani. Sasa mambo tusichukulie ile fikra kwamba hii sunna wewe aliyekuambia ni sunna ni nani? Kwanza hili jambo jiulize. Hili jambo jiulize, aliyekuambia ni sunna ni nani? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, aliyekuambia maana ya sunna ni jambo ambalo ukitaka fanya na ukitaka acha ni nani? Hilo swali pia jiulize. Sawa, tumekubali ni sunna, bali mimi naweza nikasema Uislamu wote ni sunna. Uislamu wote ni sunna. Haya sasa, kama Uislamu wote ni sunna, Hii lafdhi inawezekana mtu akisikia Uislamu wote ni sunna akashanga, Uislamu wote ni sunna. Naam, Uislamu wote ni sunna. Na kama Uislamu wote ni sunna, aliyekwambia ile ambalo nataka fanya na ile ambalo nataka acha ni nani? Wakati Allah ndiye ambaye mwenyewe ametaja ndani ya sunna, la junaha alaikum. Mfano ni watajie sunna miongoni mwa sunna ambazo ni za Allah, wala junaha alaikum an takulu jami'an hawashtata. Angalieni miongoni mwa sunna za Allah ambazo anatuwekea hizi ni sunna, wala junaha alaikum. Miongoni mwa nidhamu za kula Allah anatufundisha, anatuambiaje? Wala junaha alaikum, na hakuna tabu, hakuna tatizo, hakuna shida kwenu, antakulu jamia, mle pamoja kwenye sahani moja, au ashtata, au kila mmoja ale pekee. Hiyo sunna sinatekelezwa majumbani. Sasa kama mnatekeleza hiyo, fahamu hiyo ni sunna, na hiyo sunna ambayo ameileta nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Lakini kwa nini tuitumie kwamba ni sunna, ukitaka acha, ukitaka fanya? Kwa sababu Allah ndiye ambaye amesema la junaha. Ina maana hili ni jambo jaiz na ni katika dini, lakini halina tatizo, ukitaka fanya hili na ukitaka acha hili. Sasa ndugu zangu, neno sunna tulisome na tulielewe, tusilichukulie ni mambo ambayo ukitaka acha, ukitaka fanya. Taib, asiwak tumemaliza, tunaenda katika miongoni mwa sunna nyingine za udhu, ni ghaslul kaffaini thalathan fi awwal alwudu, ni kuosha kafaini thalatha, kuosha viganja viwili thalatha, mara tatu, fi awwal alwudu, mwanzo wakati unaanza kutawadha. Lima thabata an Uthman radiyallahu anhu fi hikayatihi liwudu'i nabii sallallahu alaihi wasallam annahu ghasala kaffaihi thalatha. Miongoni mwa, kwa sababu imethibiti kupitia kwa Uthman na wasahaba wengine kama Anas pia na Ibn Umar, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipotaka kutawadha, kwanza alikuwa anaosha nini? Alikuwa anaosha viganja viwili vya mikono mara tatu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni sunna. Kwa nini tumepelekea kwamba jambo hili ni katika sunna? Kwa sababu kuna riwaya nyingine ambazo zimethibiti ya kwamba muda mwingine ilikuwa inathibiti kwa masahaba wanatawadha moja kwa moja bila kuosha viganja vya nini? Vya mikono. Kwa sababu kuosha viganja vya mikono si miongoni mwa furudhu alwudhu. Kwa sababu furudhu alwudhu ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani ndio hizo hizo ambazo huwa tunahitaji tutekeleze, ambazo tumezitaja katika aya ambayo iko ndani ya surati Maida aya ya 6. Na chochote ambacho tunakitaja hapa kiko ndani ya zile ambazo zimetaja ndani ya surati Al-Maida. Ukiangalia katika surati Al-Maida unakuta kumetaja furudhu al-wudu ambazo kwa sura ya nje ni 4. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiyakum, na mikono yenu, mambo mawili. Wamsahu biruusikum, na mfute vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alka'bain. Ukihesabu unaona ni vitu vingapi? Vinne. Lakini vitu vinne ndio vimemeza mambo mengine. Mfano kama tulivyosema, alfamu wal anfu min alwajhi. Taib, mdomo na pua ni katika nini? Ni katika uso. Kwa hiyo ikiwa ni katika uso si sunna, bali ni wajibu, kwa sababu unaosha uso. Na kama unaosha uso pia pua na mdomo lazima uvioshe, kwa sababu si sunna wakati huo, ni kiungo katika uso. Haya, tunaenda katika masala ambayo ni ya al-udhunain, kuosha masikio. Ikaja hadithi ya Mtume inasema al-udhunani min ar-ra'si, masikio mawili ni katika nini? Ni katika kichwa. Kwa nini hakusema al-ainani min ar-ra's? Tunayaona, lakini kwa nikasema al-udhunani kwa sababu ya kufundisha kwamba wakati unafuta kichwa unganisha pamoja na nini? Unganisha pamoja na masikio, kwa sababu masikio ni katika kichwa. Haya ni mambo ambayo tuyafahamu. Ni mambo wazi, unaona ni manne, lakini si manne peke yake, bali yamekusanya mambo mengine. Tayib. Jambo la tatu miongoni mwa sunna za udhu, aljamu baina almadmadati walistinshaqi thalathan bigharfatin, ni kukusanya kati ya kuosha mdomo na pua thalatha, mara tatu, bigharfatin, kwa maji moja. Yani kwa maji moja vipi? Maji ambayo unachukua Kwa ajili ya kuyaweka mdomoni, ndio kutabaki maji machache, ndio yapandishwa wapi? Puani. Tumefahamiana hapo? Sasa madamu hii ni dini, ndugu zangu, kama hujui nenda kafanye mazoezi. Taib, nenda kafanye nini? Nenda kafanye mazoezi. Katika dini hakuna matatizo, jambo ulifanyie practice mpaka ulijue. Na ndio maana ikathibiti bali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba katika dini kuna mambo yanafaa uyafanyie mazoezi mpaka uyajue. Ni sahaba ambaye hadithi kile kitabu chenyewe cha Sifatu Salati Nabii, sababu ya shekhe kukiandika ni ile hadithi al-musii fi salat. Sheikh Basawadi atakuwa anaelewa vizuri jambo hilo, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaswali anafanya nini? Anakosea. Akaswali mara ya kwanza akakosea. Mtume akamwambiaje? Irji fasalli fa innaka lam tusalli. Maana yake nini? Yuko anafanya tajriba na tamrina mpaka aiswali vizuri. Ina maana mara ya pili kama angeswali vizuri, Mtume asingemwambia irji, bali angemwambia hii ndiyo swala yenyewe, alafu nenda zako. Lakini kwa sababu kamwambia rudi kaswali, kwa sababu swala yako haijasihi, karudi kaswali tena vile vile, karudi shamaliza, akamwambia irji mara ya tatu. Mara ya tatu Mtume anamrudisha arudi akaswali mara nyingine, akaenda tena akarudi mara ya tatu. Alipomaliza akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi isipokuwa hii ndio swala yangu hii. Yaani huo muondoko wangu ambao unaona kwenye swala ndio swala zangu hizo, ndio huwa naswali. Na hili si jambo la aibu, bali imethibiti kwa masahaba mara nyingi kusema maneno kama hayo. Kuna hadithi nyingine ya Ghulam na Muadhi takuja kuisoma. Sahaba Mtume anamwambia, hebu nieleze tatizo lako na Muadhi ni nini? Ile sahaba anasema, mimi huwa swala zangu nikisimama katika swala napiga takbira, nasoma suratul Fatiha na rukuu na sujudu, nyanyanyuka, nikimaliza wala arif mada indanatu kawa dandanatu Muadh. Riwaya inakuja na mimi sijui vile vidokezo dokezo, maana yake tunasema ni vile vinani vyenu vile vile viungo vyenu vile mnavyoweka kwenye swala. Maana swala huwa ina mpaka viungo, yani vinavyoipamba mpaka ipendeze, ionekane naamu, hii ndio swala. Lakini unaweza ukaswali na viungo hivyo usiviweke na swala ikahesabiwa kwamba imefanya nini, imesihi, kama utakavyokuja kusoma. Hayo mapambo yako we na Muadhi mimi siyajui, ndio dandanatuka. Yani maneno mengi mnayozidisha nyinyi mnajua, we na Muadhi ndio mnajua. We anamwambia Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia umekosea una swala, bali akaipitisha. Na hii ikasababisha mpaka maulama walete hukumu ndani ya Uislamu kwamba muda mwingine mtu anaruhusiwa kuswali kwa kusoma suratul Fatiha peke yake. Taib, lakini hayo inshallah tutakuja kuyafikia maadamu tutakuwa tuko pamoja, tutakuja kuelezana inshallah. Kwa hiyo tumezungumzia sunna ya kuchukua maji kwenye kiganja, ukachukua yakaingia mdomoni na mengine ukapandisha puani, yale yale maji moja. Maji moja mara kwanza, maji moja mara pili, maji moja mara nini? Mara ya tatu. Hiyo ndio inaitwa almadmadhatu wal istinshaqi thalatha bi gharfa, kwa maji moja. Na gharfa ni ile, si inaitwaje kwa Kiswahili? Kofi la maji ndio gharfa. Taib jamil. Gharfa moja ile kofi moja la maji ile. Fafala, anasema lima thabata fi hadithi Abdullah ibn Zaid, kama ilivyothibiti hadithi ya Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu fi ta'limihi liwudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kufundisha kwake udhu wa Mtume. Huyu Abdullah ibn Zaid alikuwa anawafundisha watu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu tamadmada, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tamadmada, alipandisha maji mdomoni akasafisha mdomo, wastanshaka, na akapandisha maji puani, min kaffin wahidatan, katika kofi moja. Fafaala dhalika thalatha, na Abdullah ibn Zaid akafanya mambo hayo mara ngapi? Mara tatu. Hadith iko katika mukhtasar wa Sahih Muslim, hadithi ni sahih, na katika mukhtasar wa Sahih Muslim ni hadithi nambari 125, na katika Sahih Muslim yenyewe ambayo imekamilika ni hadith ni iko katika mujallad wa kwanza hadith 210, pia unaweza ukapata katika hadith 235. Jambo jingine ambao miongoni mwa sunna za udhu ni almubalaghatu fihima lighairi saim, Ni kwamba wakati unapandisha maji hayo ufanye mubalagha, kwa sababu unaweza ukapandisha maji katika pua yakaishia hapa tu hapa juu kwenye pua hapa, lakini mubalagha ni kuyapandisha sana. Lighairi saim, kwa mtu ambaye hajafunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Mtume na kauli yake inasema, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, na zidisha na ufanye jambo hilo kwa nguvu kabisa katika kupandisha maji puani, illa an takuna saima, isipokuwa kama umefanya nini, umefunga. Hapa ndo tukaeleza katika wiki iliyopita kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa al-istinshaq wal-istinthar. Al-istinshaq ni kuwapandisha maji, wal-istinthar ni kuyarudisha. Istinshaq ni kuyapandisha, istinthar ni kuyarudisha. Miongoni mwa sunna ambazo ni za udhu ni taqdimu al-yumna ala al-yusra. Maneno haya yamekuja na maulamaa wakasema ni miongoni mwa sunna, kwa sababu maulamaa wametaja maneno haya sana ya kwamba lau kama mtu akianza kutawadha mguu wa kushoto alafu akaja mguu wa kulia, udhu wake unasihi. Lakini sasa tatizo sisi akili zetu ambazo tuko nazo hapa, lazima tuelezane. Yaani mtu ukishamwambia vitu ambavyo ni kinyume nyume, yaani anaona hii labda ndo nifanye hivyo ndo nitaona raha. Si mnanielewa au hamjanielewa? Yaani mtu ukimwambia hata ukitawadha kinyume nyume udhu unasihi, basi yawezekana mkaona vituko pale katika kutawadha, toshaingiza mguu wa kushoto. Yo. Si hivyo, twazungumzia kwamba ikitokea na kutokea jambo hilo usifanye ni raha kwako, kwa sababu ushaeleza sunna ya Mtume ni ipi. Sasa litokee mfano baada ya kumaliza kutawadha ukumbuke, kumbe pale nilikuwa nimeanza mguu gani? Nilikuwa nimeanza mguu wa kushoto. Usirudi ukatawadha, bali udhu wako unakuwa umefanya nini? Umesihi. Lakini sasa narudi pale katika ile desturi ya ubinadamu ilivyo, na sisi tusiende na desturi za binadamu, tuenze na desturi ya sheria namna inafanya nini, inavyosema. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha aliposema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhibbu tayamun. Katika riwaya nyingine, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu tayamunu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda sana, Mtume sallam alikuwa anapenda sana atayamunu, kuanzia upande wa kulia. Mtume alikuwa anapenda kufanya matendo yake yote kuanzia upande wa kulia. Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, ndo tanaul, katika kuvaa kwake viatu. Watarajulihi, na katika kuchana nywele zake, Watuhurihi, na katika kutawadha kwake. Wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote. Kwa mambo yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kutanguliza upande au mguu au mkono wa kulia. Yani alikuwa anapenda kutumia upande wa nini? Upande wa kulia. Hayo ndiyo maelezo na dalili ndio hiyo ambayo tumetaja. Na pia walima fi hadithi Uthman fi hikayati liwudhu'i nabi sallam annahu ghasala al-yumna thumma al-yusra. Na hadithi ya Uthman ambayo tumeitaja kwamba Uthman pia alianzia kulia akielekea kushoto. Kwa ni jambo ambalo la sunna, na tuhuishe sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sunna ambayo hii inataja ni sunna, lakini mimi nikiangalia yeye ametaja hapa ni sunna hapa Sheikh Abdul Azim al-Badawi, lakini kwa ile kaida ambayo tumetaja mwanzo kwamba jambo ambalo ni sunna likiwa wajibu haitimii mpaka litekelezwe, hiyo inakuwa si sunna tena kwa yale maana ambayo tunajua, bali linaenda moja kwa moja kwamba ni wajibu. Ni jambo gani? Adalku. Adalku ni wakati wewe ukiwa unatawadha ukawa unapitisha mkono, ile ndio inaitwa adalku. Sasa sijui niseme kufuta, sijui ni kusugua, Kupitisha mkono ukawa unafuta na maji, hiyo ndio inaitwa nini? Adalku. Hili jambo udhu hautimii mpaka ulitekeleze. Na ikiwa udhu hautimii mpaka ulitekeleze, ina maana hilo jambo sio nini? Hii jambo si sunna tena, bali ni wajibu. Haya, sasa tutoe mfano. Wewe kama unadhani kwamba adalku, kama unadhani adalku ni sunna, tujalie ni sunna, kwenye miguu usifanye dalku.
Pitisha mguu wako kwenye mfereji kama ulivyozoea upitishe. Haya, na uso. Na uso utaufanya nini? Sheikh Khalif, hebu tusaidie hapo. Uso utafanya nini hapo? Maana mguu ushaupitisha au mkono umeupitisha umeenda zako. Na uso utafanya nini? Tayib, kwa hiyo jambo hili moja kwa moja linaenda kwamba si sunna tena. Kwa ile maana ambayo tumezoea sunna kwamba ukitaka fanya ukitaka acha. Dalku kwa maana kupitisha mkono na kusugua yale maji yapitishe kwenye ngozi si sunna tena, bali nini? Ni wajib moja kwa moja. Li hadithi Abdullah ibn Zaid, kwa hadithi ya Abdullah ibn Zaid, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bi thuluthai muddi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa thuluthai muddi, aliletewa mud. Muddi ni maji ambayo yalikuwa katika chombo, kiasi ya muddi. Sasa muddi sawa sawa tuitafsiri tusitafsiri, lakini muddi ni chombo ambacho kilikuwa ndani yake maji. Lao tungekuwa tuko katika vipimo vya masala ya zaka na nini au zakatul fitri, tungekuwa na dharura ya kutafsiri muddi, lakini muddi wejalia ni chombo ambacho kimeletwa maji ya mtu kuweza kufanya nini? Kutawadhia. Fatawadda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha. Faja'ala yadluku dhira'aihi, akawa yadluku, akawa anasugua dhira'aihi. Na adhiraa ndo hii inaita nini? Adhiraa. Faja'ala yadluku dhira'aihi, akawa anafuta kutumia maji hayo dhira'aihi, mikono yake, dhiraa za mikono yake, yani ndo dhira'aihi. Hadith ni sahih, iko katika sahih Sunan Ibn Khuzaima. Ni hadithi unaweza kuipata katika mjalladi wa kwanza, hadithi katika ukurasa wa 62, na pia unaweza ukaipata katika ukurasa wa 118 katika mjalladi wa kwanza. Taraji hizo ni miongoni mwa sunna ambazo tumezitaja. Bado tunaendelea na miongoni mwa sunna za kutawadha. Miongoni mwa sunna za kutawadha ni tathlithul ghasli. Tathlith al-ghasli ni kuosha viungo hivyo mara tatu. Tathlithul ghasli ni kuosha viungo hivyo mara tatu. Lihadithi Uthmana, kwa hadithi ya Uthman, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa thalathan thalatha, kwamba mtume alikuwa akitawadha mara tatu mara tatu. Waqad sahha annahu sallallahu alayhi wasallam tawaddaa marratan marratan, na pia imesihi na imethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam annahu tawaddaa marratan marratan, kwamba ametawadha mara moja moja, wa marrataini marrataini, na imethibiti kwa mtume kwamba ametawadha mara mbili mbili. Sasa hiyo ndo tasema ametawadha mara moja moja, mara mbili mbili na mara tatu tatu, lakini mara nyingi ametawadha mara ngapi? Mara tatu tatu. Sasa hili maulama wakaeleza kwamba linategemea na yale maji ambayo mtu anakuwa nayo, kwa sababu udhu umeletwa kitu kinaitwa isbagh. Isbagh ni mtu kutawadha na ukamilishe udhu wako kisawasawa. Sasa ikiwa udhu wako umekamilika kwa maji ambayo uko nayo kwa kutawadha mara moja moja na maji yanatosha mara moja moja, basi osha mara moja moja. Ikiwa maji unavyoyaona yanatoshea mara mbili mbili, osha mara mbili mbili. Ukiona maji yanatoshea kuosha mara tatu tatu, basi timiza mara tatu tatu. Tumefahamiana hapo? Zote zimethibiti kwa Mtume sallam, na hadithi hii ambayo nazungumzia mambo hayo utaipata katika Sahih al-Bukhari na mjaladi wa kwanza ukurasa wa 258, pia ukurasa wa 158, pia katika Sahih Sunan Abi Daud hadithi nambari 124. Hayo ndiyo maelezo. Na pia katika Sunani Abi Daud unaweza ukaipata katika ukurasa wa 230 juzuu ya kwanza, na katika Sunani Tirmidhi mjaladi wa kwanza ukurasa wa 31 na ukurasa wa 43, miongoni mwa hadithi ya Abi Huraira. Wayustahabu takraru mashi ra'si ahyanan, na pia ni miongoni mwa sunna takraru mashu ra'si, kufuta kichwa pia takrari. Pia kichwa ni sunna kufuta mara moja ambao ni kichwa, lakini pia wayustahabu, pia imethibiti wayustahabu, na ni inapendeza Mashu rasi, pia kufuta kichwa, takraran, kwa kurudia mara mara au mara nyingi, ahyana, wakati mwingine. Lima sahha an Uthman annahu tawaddaa, kama ilivyothibiti kwa Uthmani kwamba alitawadha, famasha ra'sahu thalatha, akafuta kichwa chake thalatha, mara tatu. Waqala, na akasema, raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawaddaa hakadha, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha hivi. Sasa ukiona haya mambo yote ambayo tunaeleza katika udhu, unaweza kugundua kitu kimoja muhimu. Malengo ya haya mambo yote ya kutekeleza mara mbili, mara tatu, mara moja, lengo ni kukamilisha udhu. Hilo ndio nini? Hilo ndio lengo. Na ukishajua hilo ndio lengo, lisikuletee nizaa, lisikuletee nizaa ukaona labda mbona watu wanakhtilafiana, huyu anatawadha mara moja moja, huyu mara mbili mbili, mbona huyu amefuta kichwa mara moja na masikio moja kwa moja na akaende zake, mbona huyu tena anafuta mara tatu. Ili jambo lisilete nizaa. Kwa sababu gani? Lengo katika udhu na yote yanatendeka ni isbagh wa takmil, ni kutimiza udhu na kutekeleza kisawasawa. Hilo ndo lengo katika udhu. Miongoni mwa sunna za udhu ni at-tartib. Miongoni mwa sunna za udhu ni at-tartib, li'annahu al-ghalibu fi wudhu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tartib ni miongoni mwa, yani at-tartib ni kupangilia, kama tulivyosema, kuosha mikono, viganja vya mikono, ukimaliza ukaosha uso, ukimaliza mkono wa kulia, mkono wa kushoto, ukafuta kichwa na masikio, ukaenda kwa mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Mpangilio kama huu pia ni miongoni mwa sunna, li'annahu alghalibu fi wudhu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hili ndilo mara nyingi limetekelezwa katika udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hakahu man haka wudhu'ahu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosimuliwa na ikaigizwa na wale ambao wamesimulia na wakaigiza udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakinahu, lakini qad sahha anil Miqdad ibn Ma'di Karib. Na hapa yani hadith imetaja Miqdad ibn Ma'di Karib kama ambavyo mimi nilikuwa nikisoma zamani, baadaye nikaja nikabadilisha. Mimi nilikuwa nikisoma Miqdad ibn Ma'di Yakrib, Ma'ad Yakrib. Na hapa Sheikh ameandika hivyo Miqdad ibn Ma'di Kariba au Miqdad ibn Ma'di Yakrib. Anasema Miqdad ibn Ma'di Karib au ibn Ma'di Yakrib annahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Miqdad alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallama biwadhui, kamletea maji. Kumbuke neno wudhui na wadhui, kamletea maji ya kutawadha, wadhui. Fatawadha, Mtume akatawadha. Faghasala kafaihi thalatha. Angalieni sasa, tunazungumzia mpangilio. Sasa hapo lazima tusikilizane vizuri. Tunazungumzia mpangilio kwamba ni katika sunna. Tukasema walakinahu, lakini. Na ukisikia neno lakini ujue hapo sasa ni si mpangilio tena, huenda kuna kitu kitatokea hapo. Lakini imesihi kwa Miqdad, ni sahaba huyu Ibn Ma'di Karib, kwamba alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya kutawadha, fatawadha, akatawadha. Alitawadha vipi? Faghasala kaffaihi thalatha, kwanza akaosha viganja vya mikono thalatha, mara tatu. Baada kumaliza, faghasala wajhahu thalatha, akaosha uso wake thalatha, mara tatu. Thumma ghasala dhira'aihi thalatha, baada ya hapo akaenda kuosha dhira'aihi. Na hii kwa nini imetaja dhira'aihi? Kwa sababu kumbuka huko alikuwa shaosha, sasa tunaanzia hapa yani dhira'aihi, ndio maana inataja dhira'aihi, dhira'aihi. Faghasala dhira'aihi, kisha akaosha dhira'aihi, mkono wake, thalatha, mara tatu. Alipomaliza akaenda wapi? Thumma tamadmad. Unaona, tushaosha mikono alafu tunarudi kwa mdomo. Thumma tamadmada, kisha akaja kuosha mdomo. Wastanthara, na akasafisha pua, thalatha, mara tatu. Thumma masaha ra'sahu, alipoondoka hapo, thumma masaha ra'sahu, akaenda kufuta kichwa chake, wa udhunaihi, na masikio yake. Hadithi kaendelea. Sasa angalia, mtu ashaosha mikono, kamaliza kuosha mikono, karudi tena kuja kusafisha nini? Kusafisha mdomo na pua.
Hadith ni sahih, iko katika Sahih Sunan Abi Daud, hadithi nambari 112, na ni sahih. Mwisho, na kabla hatujamaliza, ni jambo la tisa miongoni mwa sunna za udhu ni addua ba'dahu, ni kuomba dua baada ya nini? Baada ya udhu. Kwa sababu hii dua ukiangalia haiko ndani ya udhu, ni jambo liko nje ya udhu. Udhu unakuwa nini? Ushamaliza. Kwa ni miongoni mwa sunna za udhu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume inaposema ma minkum min ahadin, hakuna yoyote mmoja wenu. Ma minkum, hakuna kati yenu mmoja. Ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu. Unajua nilikuwa nataka kuitafsiri hadithi kama hivi. Ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu. Yatawadhau, anatawadha, fayusbighu alwudhu'a, akautawadha udhu wake vizuri kabisa. Thumma yaqul, kisha akasema, hiyo ndio dua yenyewe, au tunaweza tukasema ni adhkar baada ya nini? Baada ya udhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema maneno hayo, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniyatu yadkhulu min ayyiha sha. Ukisema maneno hayo baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ukisema hivyo, illa isipokuwa futihat lahu abwabul jannati thamaniyatu, ufunguliwa yeye milango ya pepo yote minane. Yadkhulu, na uambiwa sasa chagua uingie, min ayyiha sha, katika milango hiyo mlango ambao wewe unautaka. Hadithi iko ndani ya Sahih Muslim. Zada Tirmidhi, na pia katika riwaya ya Tirmidhi hadithi ikazidi na ikasema, thumma qala, kisha akasema, Allahumma ja'alni minat tawwabina, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba unijalie minat tawwabina, katika waja ambao ni wenye kutubia, waja wenye kuomba msamaha. Waj'alni minal mutatahhirina, na unijalie miongoni mwa waja wako ambao wanataka usafi, wanapenda tahara, wanapenda nadhafa, watakasifu. Hiyo ni riwaya ya Tirmidhi na ni sahih. Wa an Abi Sa'id, na pia imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawaddaa faqala, mwenye kutawadha na akasema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, kutiba fi raqin thumma tubi'a bitabi'in fala yuksaru ila yaumil qiyama. Nasema hadithi hii ya Abi Sa'id, nasema yeyote ambaye atatawadha na akasema subhanaka allahumma bihamdika, ewe Mwenyezi Mungu utakasifu ni wako e Mwenyezi Mungu, na kila sifa njema ni zako. Nashuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na ninakuomba msamaha na ninatubia kwako. Ukisema maneno hayo, kutiba fi raqin, utaandikwa jina lako fi raqin, katika karatasi, katika ukurasa ambao ni mweupe, ndio inaitwa arraqin. Thumma tubi'a bitabi'in, kisha ukurasa huo tubi'a bitabi' utatengenezewa yani angalia, tubi'a bitabi' ni mfano, nitaonyesha hii ni kitabu yangu lakini imekatika hii. Hii karatasi ambayo ni nyeupe, baada ya karatasi hii ambayo ni nyeupe ikawa imetengenezwa kwenye ganda ambalo ni ngumu, inaitwa ni tabu shay'i bitabi'. Tayib, na tabu shay'i bitabi' inakuja kwa maana ya kuweka muhuri, lakini hii ndiyo tubi'a bitabi', ni karatasi ambayo ni nyeupe ikiwekwa kwenye ganda ambalo ni gumu, hata kama litakuwa ni la mbao, inaitwa ni tubi'a bitabi', ni karatasi ambayo ni nyeupe ikiwekwa katika ganda ambalo ni gumu. Na katika hadithi hii ndugu zangu, mimi kuna kitu ambacho nimekiona ambacho nataraji tutashirikiana katika kukigundua. Tubi'a bitabi', Wakati huo kulikuwa hakuna kompyuta na mafaili ya kuchapisha, sivyo ndugu zangu? Lakini lugha ya tabia bi tabi ni kuchapisha kitu, ndio tabi'i shay. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na usahihi ulio katika hadithi hii, hadithi zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja masala ya tabia bi tabi. Hata ndani ya Qur'ani masala tabia bi tabi yako ndani ya Qur'ani, tabaa tabaa Allahu tabaa Allahu yako. Masala tabia ndugu zangu ni kuchapisha kitu. Na zama za Mtume kulikuwa kutumiki lafdhi ya kuchapisha kwamba ameandika barua ikachapishwa. Tabia bi tabi ni mambo ambayo sisi tunakuja kuyashuhudia sasa hivi. Sawa sawa ni kutumia zile typewriter, sio zile typewriter zile. Sawa sawa ni kupitia kwa mashine ambazo ni za electronic. Hiyo ndio tabia bi tabi. Hadithi hii yawezekana tukaitumia ni miongoni mwa alamati nubuwa, miongoni mwa alama za utume wa kwamba kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kikweli, kwa kuzungumzia lugha ambazo sasa hivi ndio zinatumika katika ulimwengu ambao tunafanya nini, tunaoishi. Sunna ya mwisho ambayo tunamaliza miongoni mwa sunna za udhu ni salatu rak'ataini ba'dahu, ni kuswali rakaa mbili baada ya udhu. Liqauli Uthman ba'da an allamahum sifata wudhu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kulingana na kauli ya Uthman wakati anawafundisha masahaba na wanafunzi wake sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza akasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha mfano wa udhu wangu huu. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutawadha udhu huo, man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, yeyote ambaye atatawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma qama, kisha akasimama, faraka rak'ataini, akasali raka mbili, la yuhadithu fihi ma nafsahu, ikawa hakuwa na mawazo mabaya ndani ya udhu wake na swala zake ambazo anaswali hizo raka zake mbili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, usamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Wa an Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, na pia kutoka kwa Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal inda salati subh. Na hadithi hii nafikiri tulikuwa tushaizungumzia sana hapa, tumeitaja takriban mara mbili, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bilal radhiallahu anhu wakati wa salati subh, ya Bilal, e Bilali, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, nitajie Bilali ni matendo gani ambayo unayategemea kwamba haya matendo mimi nayategemea ndio matendo ambayo nimeyatenda mimi, yani kama mimi Bilal, ambao unataraji matendo haya nitapata thawabu ya kuweza kuingia katika pepo. Fa inni sami'tu dafana alayka baina yadayi fil janna, kwani mimi, hadithi ndo tumefikia, kwani mimi nimesikia dafana alaika, mgongo wa viatu vyako, mwendo ule wa viatu vyako, baina yadayya, tena mbele yangu. Mtume anatembea na hapo mtume alikuwa katika pepo. Unajua katika lugha ambazo ziko kuna hadithi inasema raaitu nara, Hakuna dakhaltu nara. Katika safari ya mtume wakati anaenda Mi'raj hakuna sehemu imekuja dakhaltu nar. Hakuna nimeingia kwenye moto. Kwa hiyo usije siku moja ukawa unazungumza akasema mtume mwenyewe aliingia akaingia katika moto na akaingia katika pepo. Hakuingia katika moto, mtume aliingia katika pepo. Lakini katika moto anasema raaitu nara uridat alayya naru, nilidhihirishiwa nikaonyeshwa moto. Na kuna uridat alayya aljanna pia, lakini janna iko riwaya kabisa, fadakhaltu aljanna, niliingia katika pepo. Akaiona kabisa, akaona kuta zake, akaona vitanda vyake, akaona makochi yake, yale masofa ambayo yako ndani ya pepo, mpaka marumaru tiles ambazo ziko ndani ya pepo, tiles za dhahabu. Hizo kapeti zenyewe ni za hariri. La haula wala quwwata illa billah. Sijui Mimi huwa nikiwa nafundisha wanafunzi huko darasani wanauliza, hivi kuna mtu kati yenu ambaye alishawahi ota ameingia katika pepo labda? Ndugu zangu, kuna yeyote ambaye labda aliwahi bahatika akaota yuko peponi hapa? Yake sisi ndoto zetu ni zile mbaya mbaya. Mtu anaota anafukuzwa na simba, mtu mwingine mpaka anaota anafukuzwa na mbuzi. Bora huyu aliyefukuzwa na simba, mbuzi imemtoa mbio. Mwisho ukiamka unaanza kujicheka. Hizo kando za kufukuzwa, kuna zile za kuanguka kwenye visima. Mtu anaanguka kwenye kisima, mtu mara kuna masufuria ya chakula anaanguka ndani ya masufuria ya uji, mara yani ndoto mbaya mbaya ndo tunaota yani. Lakini si vibaya, ni muombe Allah, Mwenyezi Mungu naomba unijalie ndoto njema, kwa sababu kuota ni katika maumbile. Taib, kuota ni miongoni mwa maumbile. Kwa hiyo muombe Allah akupatie ndoto nzuri. Ota unasoma Qur'ani, ota unasoma huko kwenye halaka, ota huko katika durusi, ota huko kwenye mihadhara, au wote huko unatoa muhadhara we mwenyewe. Taib, ota ukiwa unatoa muhadhara we mwenyewe huko kwenye kiti unazungumza, na Allah atimize ndoto yako. Siku moja utokee na wewe umekaa kwenye kiti kama hicho na uweze kutoa muhadhara kama huo. Taib. Hayo tumetokea katika kuzungumzia mambo ya ndoto mbaya mbaya. Lakini tulikuwa tunazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameingia akaiona pepo, akaona milango ilivyo, kapeti zilivyo, busati zilivyo, kuta zake zilivyo, marumaru zile tiles ambazo ziko katika pepo. Vyote hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuhudia. Anasema mimi nimesikia mwendo wa viatu vyako mbele yangu katika pepo. Ni jambo gani ambalo unaona limekufikisha daraja kama hiyo? Qala, Bilali akasema, ma amiltu amalan arja indi, mimi sijafanya matendo yote ambayo nayataraji ni makubwa zaidi kwangu. Anni ghaira anni, sababu kuna lafdhi ghaira anni, isipokuwa mimi, lam atatahhar tuhuran fi sa'atin min lailin au nahar, sijawahi chukua udhu wa aina yoyote katika saa yoyote, sawa sawa ni usiku au ni mchana, illa sallaitu bidhalika tuhur ma kutiba li an usallia, isipokuwa nilikuwa nikiswali kwa ule udhu ambao nimeupata swala ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia niweze kuziswali. Hadith muttafaqu alayhi, hadithi imepokelewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo ambayo ni miongoni mwa sunan al-wudu ambayo tumeyataja kwa leo, na Allah tujalie tuweze kuyatimiza mambo hayo ambayo ni miongoni mwa muhimu kabisa katika kutimiza udhu, kwa sababu asunan, mambo ya sunna yameletwa tatimatan lilfarad, kwa ajili ya kutimiza mambo ambayo ni nini? Mambo ambayo ni ya farad. Na kulluna banu adam nukhti wa nusib, sisi ni wanadamu tunapata na tunakosea. Wal akhta fi zamanina akthar mina as-sawab, na makosa katika zama hizi ni mengi zaidi ya nini? Zaidi hata ya ule usawa. Kwa hiyo makosa yetu ni mengi, tunakosea sana katika kutawadha. Kwa hiyo tusisahau kutekeleza zile sunna, angalau tujaze mapengo ambayo yako katika udhu wetu. Tayib. Sasa hivi tumeingia katika mlango wa asila, mlango wa maswali. Kama kuna mtu ambaye atakuwa yuko na swali, mikrofoni iliyoletwa hapo, alafu atauliza.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Umezungumzia kuhusu kukata nyusi na kuweka hizi kope.
Naam.
Sasa ukiwa huwezi kwenda nyumbani, utaenda kumwambia mke wako hizi nyusi na kope usizikate tena sasa.
Tayib.
Na wajua bibi zetu vile walivyo.
Tayib.
Utamwambia wewe nenda wewe peponi, nenda wewe motoni, nenda wewe peponi, nenda kwenda motoni.
Mimi nitani zangu motoni.
Sasa tutafutie njia ambao wao pia watasikia, kwa sababu kuna mitihani kwa sisi wenye kuoa.
Tayib.
Sawa.
Naam.
Moja. La pili, unazungumza kuhusu habari ya maji.
Naam.
Vipi hapa maji si sawa na mchanga?
Tayib,
Pia.
Maanake twaenda sasa, kuna jambo la asli ambalo ni maji. Asli ndio maji katika udhu. Kwa hiyo tayammum huwa ni kitu badal. Sahi? Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia badal mpaka tutaje kile cha asili. Naam, shukrani. Lakini tuzungumzie hii nukta kwa muda mchache. Hao wake zetu tawaambiaje? Taib. Hao wanawake wake zetu ambao wako majumbani, swali nasema wako na tabu zao. Huwezi ukaingia ndani ya nyumba ukamwambia kuanzia leo usikate nyusi zako. Taib. Anaweza akakwambia wewe ninavyoona wewe kana kwamba umeumbwa kwa ajili ya pepo. Sasa sisi ambao tumeumbiwa moto, tuache na mambo yetu ya moto sisi. Tena kuna mwingine mpaka anaweza akakwambia kama sijakata hizi kope na nyusi nikaingia motoni, hao moto umeumbiwa kina nini? Sasa lakini haya maneno yani ambao wanawake wanazungumza lazima pia waweze kuona sura ambayo ni ya wazi, kwa sababu baadhi ya mambo ambayo mtu anajifanya anajeuri, maana huwa ni jeuri. Mwanamke ambaye anajifanya anajeuri katika mambo kama haya, Allah huwa atakuja kumpatia mtihani ambao baadaye atakuja kujuta. Wallahi mimi kuna baadhi ya makala ambayo naandika ni kama risala, lakini ni kwa lugha ya Kiarabu. Zungumzia masala ya zinatul mar'a, mapambo ya wanawake. Wallahi wenyewe wanawake ambao wanatumia huu uchafu wa vipodozi na ukwaji huu wanaotumia, wao wenyewe wanajuta kwa nini wanatumia mambo kama haya. Kuna wanawake sasa hivi wana vipara hivi tunavyozungumza, kuna wanawake wana vipara hivi tunavyozungumza. Sasa unafikiri mwanamke ambaye ana kipara si anajuta? Lakini si alikuwa anaambiwa, jamani, haya mafuta ambayo mnatumia yana madhara kwenye nywele zenu. Jamani, haya manywele bandia ambayo mnaweka kwenye vichwa vyenu yana madhara. Lakini sasa hivi kuna wanawake wana vipara, wanajuta kwa nini walipata vipara kama hivyo. Taib. Sasa kama walivitaka si wafungue mpaka nywele zao? Na mimi naona mwanamke ambaye ana kipara pia ana dharura ya kujistiri kichwa chake, pamoja na kwamba sijasema hiyo ni dini, lakini mwanamke ameataka mwenyewe sana kipara, ndio anajifunika funika nini? Na hapo ndo katika hiyo kuandika, mimi kuna sehemu nilifika nikasema kuna baadhi ya wanawake ambao wanajistiri mabarabarani si kwa sababu eti wanamuogopa Allah, bali ni kwa sababu ya aibu ambazo ziliwapata baada ya kutumia mapambo ambayo ni mabaya, yakawaharibu nyuso zao au yakakata nywele zao. Sasa wanajifanya wanajifunika funika kwa ajili ya kustiri zile aibu, si kwa sababu ya kuhifadhi mapambo, si mapambo, wanastiri aibu zao. Taib. Kwa hiyo mwanamke, tusiseme wake zetu tuwaombee dua mbaya wapate mitihani, lakini tuwaeleze, tusikate tamaa, tuwaeleze na watambue jambo, ubaya wa jambo kama hilo ni lipi. Mwanamke akiwa na umri wa miaka 40 tayari ni kipofu, we tasawar anakuwa na picha gani? Mwanamke akiwa na miaka 30 ana mvi, maanake kuna wanawake wana mvi tayari tunavyozungumza, na miaka 30 35. Mwanamke ana mvi na miaka 35, tasawar anakuwa na sura gani? Jamalul mar'a fi sha'riha, urembo wa mwanamke, akili zote za wanadamu duniani zimekubaliana urembo wa mwanamke huko katika nywele zake. Wa jamalu sha'ri sawaduha, naona na uzuri wa nywele huwa ni weusi. Hiyo ni watu wote wamekubaliana. Sasa vipi mwanamke miaka 35 tayari ana mvi katika nywele zake? Vipi mwanamke ana kipara na ana miaka 40? Haya ni mambo ya aibu. Kwa hiyo mwanamke lazima aelezwe, na kama itawezekana mpigie picha. Kuna picha ambazo sasa hivi zimeshawekwa katika side effect za kutumia vile vitu vya mapambo. Muonyeshe picha kama hizo aone kweli madhara yalivyo. Inawezekana labda hajawahi yaona, ili aweze kupata mawaidha. Naona sina njia nyingine ya kuweza kumueleza isipokuwa ndio hiyo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naam Sheikh, kuna hili swali moja la kuwa mke wako naye je, udhu wa kutangua udhu? Na swali la pili ni kuhusiana na sunnatul duha.
Naam.
Na maana tumezungumza maswali mawili na saa hizi kuna hili swala moja bado, sunna ya duha.
Sunna ya duha. Jamil. Sasa ndugu yangu, katika swala ambazo tutakuja kuzungumzia kuna swala ambazo ni faradhi na swala ambazo ni sunna.
Ili la duha bado taliacha. Sawa? Bado taliacha. Lakini kugusia masala ya kwamba mke wako anakutengua udhu. Ndugu zangu katika imani, mwanamke hatengui mwanamume udhu. Hii lugha si tumefahamiana? Hivi ndo nishasema hivyo. Sijasema mke wako, nasema mwanamke hatengui mwanamume udhu. Na nikisema hivi nasema mwanamke, tusifanye hao wanawake jamani ni yani wamekuwa sasa ni viumbe gani hao? Maanake mpaka kuna muda hata Aisha alilalamika, jamani, mbona lima sayartumuna bilhimar walkilab, mbona jamani mmefikia mkatufananisha mpaka na punda na mbwa. Kuna hadithi ya Aisha analalamika wakati alipoambiwa mwanamke anakata swala, akipita mbele mtu anakata swala, na zile hadithi zimepangana na mbwa mweusi, naona na punda. Sasa Aisha akalalamika, mwanamke hakati udhu wa mwanamme. Sasa nikisema hivyo ina maana mke wako ni mimbabi au la asikate udhu wako. Sasa tunaanza na mke wako. Mke wako muone ndani ya nyumba kama ni mtu muhimu ambaye unamuona na muda wowote, au unaweza ukaagiza kitu akakupatia. Yawezekana ukamgusa katika mkono wake, ukamgusa katika bega yake, ukamgusa katika nywele zake, ukamgusa katika uso wake. Taib. Sasa isifikie kuhesabu kwamba huyu mwanamke anakukata udhu. Na hadithi zimekuja, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha mwenyewe anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitubusu. Naona tena baada alwudhu fayadhhabu fayusalli, anaenda anaswali, wama yatawadha, na tawadhi. Taib, Mtume anatubusu na hatawadhi. Baada ya ameweza kutawadha anakuja anatubusu naenda anaswali. Sasa hapo angalia, inaonyesha kweli Mtume sallam alikuwa anawapenda wake zake. Wewe fikiria baina alwudhu wa salati, tena kuna kubusu hapo. Yaani umeshatawadha tayari unakuja unambusu mke wako alafu unaenda unaswali. Hii inaonyesha Mtume sallam alikuwa anawapenda wake zake. Hake umeshatawadha yani wa yaani mpaka katika kupishana pale ndani ya nyumba kuna kona inabidi wengine mpaka wanagongwa na kuta. Yeah. Sasa hii angalia madhara ya hii Sheikh Basawad. Madhara hii ndio ilifikia mpaka wanawake wakawa wanapeana na wanaume mikono ambao pia kwao ni ajanib. Kwa sababu ashajua ile leso kitambara ni kizuizi, basi anaona ni tatizo kumpatia hata mwanamume mwingine. Kwa sababu si lengo ni asiharibikie udhu wake. Kwa sababu sasa kushakuwa na kizuizi, hakuna neno, kila yote ambaye anakutana naye anampatia mkono. Mwanamke hakati udhu wa mwanamume. Na mimi pia hapa nikimaliza nasema jamani, mtu ambaye imefikia yani yale maumbile yake alionayo kwamba akimgusa mke wake nywele au akamgusa pua au akamgusa uso, udhu wake unatenguka. Wallahi mimi huyo mtu naona inabidi amuone daktari. Ndani ya swali hilo hilo au yani ndani ya hili la kutengua udhu wanawake. Kwa hiyo ndugu yangu, mwanamke hatengui udhu wa mtu. Udhu wa mtu anautengua yeye mwenyewe kwa kuharibikiwa udhu wake kwa kutokwa na madhii au kwa kutokwa na manii. Lakini ndugu yangu, umemaliza kutawadha, umekuja umembusu mke wako au umemgusa mkono, yani jamani, manii yamekutoka jamani, muone daktari wakati kama huo. Hili ni tatizo tayari lishakupata Ya kwanza ndugu yetu. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mbona Mungu kama bismillah ni lazima katika kutawadha?
Naam, tumeitaja bismillah.
Na pili kwamba je, katika umetoa maji katika mkono, je, unaweza kutia viganja vyako kwenye maji kabla hujaviosha ndio anza kuviosha, basi ndio tayari uendelee na kutawadha na inaswihi pia hiyo?
Tayib, miongoni mwa udhu ambao walikuwa wakitawadha masahaba wa Mtume sallam na Mtume mwenyewe ni kuingiza mikono ndani ya chombo. Na huu ndio udhu ambao walikuwa wakitawadha kabla ya kupatikana mambo ya mifereji, kupatikana mambo yalikuwa hakuna. Walikuwa wanaingiza mikono ndani ya chombo.
Kwa hiyo sawa sawa maji yako kwenye kopo, yako kwenye beseni, yako kwenye jagi, yako kwenye ndoo, walikuwa wakiingiza mikono yao, na ndio maana walikuwa wanaosha viganja vyao kabla ya kufanya nini? Kabla ya kutawadha. Ndio lengo hilo. Lengo la kuosha mikono yao kabla ya kutawadha ni ili waweze kuingiza mikono yao ndani ya maji hayo. Taib, na hadithi ziko nyingi kuingiza mikono. Fa adkhala kaffaihi fil ina, kaingiza mikono yake katika maji. Ziko nyingi ambazo zimethibiti kwa mambo kama hayo. Ni jambo ambalo ni jaiz, linafaa na haliharibu tahara ya nini? Tahara ya maji kama hayo. Ama masala bismillah, tumetaja bismillah kulingana na riwaya ambayo tumezungumzia ni wajib kwa usahau kusema bismillah. Lakini tujalie kwamba hujataja bismillah, je, udhu wako unaharibika? Bismillah sio rukni, sio rukni, bal tumesema ni jambo ambalo ni la wajib, na likiwa ni jambo la wajib, wewe ukiliacha unapata madhambi we mwenyewe. Taib, unapata madhambi mwenyewe, au linapunguza thawabu za ibada yako ambayo ulikuwa umefanya nini, umeitenda. Kwa hiyo hakuna dharura ya wewe mpaka ukose thawabu au upate madhambi kwa kuacha jambo ambalo una uwezo nalo. Taib, naam. Taib, akimaliza hapa utakuja kwa shekhe wetu Sheikh Khalifa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ustadhi, lakini katika udhu bado nitarudia hapo, sijafafanua sawasawa.
La bas. Naam.
Kuna ndugu zetu wengine wanaishi na hawa ndugu zetu makafiri na wamezoeshana saa ingine michezo hii ya kurusha kurusha, naye ameshika udhu. Kwa nini wasitambue udhu?
Jamil, mzee wetu hapa ametoa mfano, kuna ndugu zetu ambao wanakaa na makafiri, sivyo? Sasa mimi labda ningekuuliza, afwan, labda fatia tu, yani si kwamba nakuchallenge, afwan, lakini nakuuliza kwa nini umetaja makafiri? Kwani hao makafiri na udhu wana nini? Labda kulingana wewe unavyoona, hao makafiri na udhu wana nini?
Yaani kujiweka tahara
Wao hawana tohara.
la.
Oh, jamii vizuri. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza ndugu yangu na mzee wangu hapa msikitini, ni kwamba kafiri si kwamba yeye mwenyewe ni najisi. Kafiri ni najisi moyo wake. Kafiri si najisi udhahiri wake. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal mushrikuna najasu, kama ilivyokuja ya ayyuhalladhina amanu, sinaanza hivyo aya, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim hadha, enyi mlioamini, hakika washirikina ni najisi. Najisi hii inaitwa ni najis maanawiya. Najisi maanawiya ni nini? Ni kwamba ni najisi ambayo imejificha ndani ya nyoyo zao, si najisi ambayo iko katika nguo zao. Taib. Kwa hiyo kumpatia mkono kafiri na ukiwa na udhu, udhu wako hauharibiki. Ukiwa unatoka nyumbani, labda unakuja msikitini, ukakutana na kafiri akakusalimia, labda akakupa mkono, usiseme mimi nina udhu sikupatie mkono. La, mpatie mkono, kwa sababu ule mwili wake ulivyo si kwamba umebeba najisi ya kuzuia wewe usifanye nini, usiswali. Na kama tujalie kwamba hana tohara, labda alikuwa na janaba na hajaoga, sawa, ile janaba hajaibeba kwenye mikono yake ya kukuharibia wewe udhu wako. Taib, sawa mzee wangu. Na nikimalizia kwa maelezo, namalizia na hadithi ya Jabir radhiallahu anhu na hadithi ya Bilali pia imekuja. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka nyumbani na kuja msikitini, mara kakutana na Bilal, riwaya nyingine kakutana na Jabir, mara wakamkimbia. Naona akamwambia, mbona umenikimbia? Akasema, ya Rasulullah, mimi nimeona haya kupatia mkono wana junub, na mimi nikiwa na nini? Nikiwa na janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa aljanabat fi yadik, janaba haiko kwenye mkono wako. Nanielewa mzee wangu? Mtume akamwambia janaba haiko kwenye nini? Haiko kwenye mkono wako. Kama hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, nawilini sajada, nipatie mswala, nataka kuswali. Aisha akamwambia, akakataa kwanza, akanyamaza. Mbona uniletee? Akamwambia, nawilini sajada, niletee mswala, nataka kuswali. Aisha kimya. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ana kama taarif. Unaona?
Ana kama taarif, mimi niko kama unavyojua, au ana haid, mimi niko na hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna haidataki laysat fi yadiki. Angalia maneno ya Mtume, inna haidataki, hakika hedhi yako, laysat fi yadik, haiko kwenye mkono wako. Simenielewa? Nimekupa hadithi ya Jabir, nimekupa hadithi ya Aisha. Kwa hiyo pia najisi ya makafiri si kwamba najisi wanakitembea wale, yani wale ndio najisi vile, kwa hiyo kofia zao najisi na wakisalimia na si hivyo. Najisi maanawi iliyojificha. Taib, hiyo ndio maana ya kwamba kafiri anaruhusiwa kuingia msikitini. Bali hata hivi tunavyozungumza hivi, kafiri anaruhusiwa na yeye aingie. Mfano mkiona kafiri anakuja akafika hapa, msimzuie. Taib. Nikisema hivyo jamani, si kwamba maana narudia tena, si kwamba tulete pool table hapa msikitini. Tuje na karata tuanze kucheza. Twazungumza kwamba kafiri akija hapa kusikiliza mawaidha hapa, akaingia naye akaketi, tusimzuie. Na hilo ndo jambo ambalo sisi Waislamu huwa hatutatiziki tukisikia mfano kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kuiba siri za Waislamu kuzipeleka. Hilo jambo sisi Waislamu halifanya nini? Halitutatizi. Kwa sababu gani? Wao wana nafasi ya kuja kabla hata hawajatumwa. Umeona? Nafasi ya kuja kusikiliza wanayo kabla hata hawajatumwa. Waje waingie wasikilize, alafu watachuja. Wakitaka wapeleke yote, wakitaka wapeleke baadhi, watimize malengo yao wakatimize, lakini mlango uko wazi. Kwa hiyo makafiri hawaharibu udhu wa mtu. Nikisema hivyo si mlango wa kuwapatia wanawake mikono. Nazungumzia makafiri, kwamba makafiri si najisi ya kuharibu udhu wa mtu, na kukaa na makafiri si haram, si haram. Yani mfano katika sehemu ambazo unakaa ni majirani zako, au muda mwingine hata wakiwa ni wapangaji katika nyumba yako, ni jambo ambalo ni jaiz. Na dalili iko pia ndani ya Qur'an. Allah anasema wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma kalam Allah. Na yeyote katika makafiri akitaka istajaraka, istajara maana ametaka ujirani na wewe, istajaraka ametaka hifadhi yako, faajirhu, muajiri, mpatie usalama, mpatie amani, mweke karibu na wewe, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ablighuhu ma'amanahu, kisha mfikishe kwa amani kule ambako alikuwa anafanya nini, alikokuwa anaenda. Taraji tumeelewana vizuri. Naam, tulikuwa na swali hapo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam tullah.
Swali langu hapa ni kama mfano niko na udhu mimi nimekaa hapa na nikajisikia kama kuwashwa sehemu zangu za siri, aidha za mbele ama za nyuma, basi nikatia mkono kwa kujikuna, utakuwa udhu wangu bado niko nao ama lazima nitakadhe udhu?
Naam. Naam. Tayib. Hiyo tuko na vijana wetu hapa. Mimi nawaambia vijana wa hapa Masjid Sunna, ndugu zangu, wadogo zangu, kwa sababu mazingira kama haya hamkuzoeshwa, ndio maana mnaona ni jambo geni. Lakini mkizoea mazingira kama haya mtayapenda na hamtakuwa na jambo hilo kuwa ni geni kwenu. Taib. Na ili swali la mfano yule mtoto ambaye ni mdogo angekuwa pia na yeye anajishughulisha na mambo ya dini, hata kama angeliuliza mzazi wake haifai amkalipie. Taib, kwa sababu yeye mtoto mwenyewe pia amekuja kufanya nini? Kusikiliza mawaidha haya. Taib. Jambo kama hilo ambalo linaitwa ni masi alfarjaini au masi al-aura, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu uchi wa mbele na uchi wa nyuma zote kwa lugha ya Kiarabu zinaitwa farji, na zinaitwa kwa lugha ya Kiarabu farjaini, uchi mbili. Taib, ukizigusa na wewe unajitambua ya kwamba ulipogusa. Sasa tuhusishe kwanza viungo vya mbele, tupu ya mbele wakati unajigusa. Maulama wameeleza, jielewe umegusa kwa lengo gani. Taib, umegusa kwa lengo gani? Kwa sababu kuna hadithi mbili ambazo kidhahiri ukiziangalia kana kwamba zinapingana. Hadithi ya kwanza, hadithi inasema mamassa dhakarahu au mamassa farjahu falyatawadda, atakayegusa tupu yake atawadhe.
Hadithi nyingine Mtume akaulizwa, araaita man massa dhakarahu au farjahu, waonaje Mtume mtu akigusa tupu yake, je ana udhu? Mtume sallallahu akamwambia, innama huwa udhu mink, hicho ni kiungo katika mwili wako, ni sehemu katika mwili, ni sawa na kugusa sikio, ni sawa na kugusa pua, sawa na kugusa mdomo. Je, ukigusa sikio udhu huna? Ukigusa mdomo udhu huna? Ninao. Basi pia na kiungo hicho ni sehemu katika mwili. Sasa maelezo ya hadithi hizi maulama wakaeleza maneno yako hapa hapa, labda niwasomee muyasikilize vizuri yanavyosema. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu udhu ni masul farji min ghairi hail, ni kugusa mtu kugusa tupu yake min ghairi hail, bila kizuizi chochote. Idha kana bishahawa, kama anagusa kiungo hicho shahawa kwa sababu ya hamu ambayo yuko nayo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume anasema man massa dhakarahu falyatawadda, mwenye kugusa tupu yake na atawadhe. Wa qauluhu, na kwa kauli ya Mtume anasema hal huwa illa bad'atun minka, je, kiungo hicho hakikuwa isipokuwa ni sehemu katika mwili wako? Sasa anasema, angalia maneno yanasema, maneno ameyasema Sheikh Al-Albani katika Tamamul Minna, anasema fahuwa bad'atun minka illam yaqtarni bilmassi shahwatun, viungo hivyo viungo hivyo yani tupu hizo, viungo hivyo vya hisia ni sehemu katika mwili wako kama unavigusa bila shahawa. Liannahu fi hadhihi alhala, kwa sababu katika hali hii yumkinu tashbihu masi aludhwi bimasi udhwin akhar, tunaweza kufananisha kiungo hiki na kiungo kingine. Hakuna mtu ambaye anagusa pua yake bishahawa. Kuna mtu yani mtu anagusa pua yake kwa sababu ya hamu imemzidi anagusa pua. Mtu huyu yuko. Kuna watu kama hao. Sasa wakati huo pia ukigusa viungo vyako ni sehemu katika mwili wako, havimaanishi kwamba umevigusa kwa sababu ya shahawa. Bikhilafi ma idha masahu bishahawatin, na hiyo ni kinyume na mtu ambaye anagusa viungo vyake kwa sababu ya hamu ambayo yuko nayo. Fahinaidhin la yushbihu masuhu massa aludhwi alakhar, wakati huo hatuwezi kufananisha kiungo hicho na kugusa viungo vingine. Liannahu la yaqtarinu adatan bishahawa, kwa sababu viungo vile vingine mara nyingi mtu hawezi akavigusa eti kwa sababu yuko na hamu imemzidia. Kwa lugha ambayo inajulikana kusema kwa sababu yuko na uchu. Sio hiyo lugha mnaifahamu hiyo lugha eh? Wa hadha amrun bayyin. Sheikh Al-Albani anasema na hili ni jambo liko wazi. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye Allah ameshamfikisha katika umbile la ukamilifu na yuko na hamu na zile homoni zake zinaweza kuzunguka vizuri katika mwili wake, anajielewa nini maana ya mtu kuwa na hamu, mtu kuwa na shawa, mtu kuwa na hisia. Jambo linajulikana. Kwa hiyo ukijigusa pua unaelewa hapa nimegusa pua, na ukigusa viungo vyako unaelewa kwamba hii sasa ni shahawa. Sasa wakati huo hakuna tena hail. Sheikh Khalif, hapa hakuna haili tena. Sawa sawa utajigusa huo umevaa kanzu tena na koti juu na zile nguo za ndani hata kama ni nne, madamu unajigusa juu, kama ni shahawa ni shahawa. Sisi tunafahamiana, kwa sababu kuvaa nguo hakuzuii kugusa viungo vyako kwa sababu ya shahawa. Kama ni shahawa ni shahawa. Mambo ya hail, mambo hayo weka kando. Hail haina dalili hapa. Neno hail neno limetajwa tu. Sawa sawa umegusa juu, uwe na kanzu, uwe umevaa suruali, uwe umevaa kikoi, umegusa juu kwa sababu ya shahawa ukaanza kuchezea viungo vyako, ni shahawa tayari hizo. Kwa msimamo wa Abu Hanifa, anasema sawa sawa umegusa viungo hivyo kwa shahawa, hata kama ukivichezea zaidi ya mara 20, lakini kile ambacho kinaharibu udhu hakijatoka, udhu wako uko pale pale. Kwa sababu Abu Hanifa yeye anavyoeleza ni kwamba masala hata ya kama alivyouliza mzee wetu hapa, kumgusa si mwanamke si nini, si bali hata kucheza na mwanamke, mke wako wa ndoa, huo unafanya istimtaa na yeye, mko mnachezeana, mko katika raha zenu huko, katika mambo yenu ya romantic huko, hakuna uhusiano na kutengua udhu wako, anavyosema Sheikh Abu Hanifa al-Imam Al-A'zam anasema udhu wako uko pale pale mpaka usikie kuna vitu vimetoka. Kama havijatoka ondoka huko, nenda kaadhini, kakimu, kaswali. Ukiangalia maneno yako pia yana mashiko. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo, kitu ambacho kinaharibu udhu si masala ya kugusa kiungo, ni masala ya vile vinavyotoka. Mpaka kuambiwa man massa dhakarau falyatawadda, si kwa kugusa, ni kwa sababu ya vile ambavyo vinahofia kutoka kwa sababu ya kugusa viungo hivyo. Kwa hiyo Abu Hanifa alienda moja kwa moja kwa illa, hakuangalia sababu. Taib, kuna kutoa hukumu kwa kuangalia illa na kuna kutoa hukumu kuangalia nini? Sababu. Maulama wengine wameangalia sababu ambao ni kugusa viungo. Abu Hanifa ameangalia illa, ni kutoka vitu katika kiungo hicho ambacho amegusa. Tusije tukakaa muda mrefu, naona tuishie hapa hapa. Allah wabarik kwa kuwa na sisi hapa kusikiza darasa hili, na insha Allah tutakutana tena Jumapili ijayo tukiendelea na maudhui yetu ya sala. Tunaenda katika swala, lakini kuna mambo ni muhimu lazima tuyazungumzie ili tuweze kufikia katika hiyo swala yenyewe. Shukran.
Napenda kuwajulisha inshallah haya maudhui ya Jumapili na Jumamosi, zile DVD zitakuwa tayari wiki inayokuja. Kwa hivyo tayari kuna mihadhara minne ishapita hapa. Lau kama tutafanya bidii tupate hizo DVD ili nyumbani wapate kushirikiana na wengine nao waelimike, basi ni inshallah.
Labda mimi niwaeleze vizuri, maana naona wewe umewazunguka hivi. Ni hivi ndugu zangu, hapa tumekuja kusoma, na kule majumbani kuna watu ambao wanatuhusu, wake zetu, dada zetu, mama zetu, ndugu zetu. Kama ambavyo nyinyi mmekuja hapa mkahudhuria mkasikiza darasa, na wao pia huko wanahitaji pia na wao wasome, lakini huenda nafasi ya wao kuja hapa haiko. Kwa hiyo hizi DVD ambazo zitatoka,
Kwa sababu tutaanza darasa za wanawake karibuni.
naam, inshallah. Kwa hiyo hizi DVD ambazo zinatoka zinahitaji zinunuliwe, hiyo ndio lugha hiyo, tufahamu, zinauzwa. Tumefahamiana? Manake ustadhi naona amewazunguka, muhimu. Zinunuliwe, zipelekwe majumbani, ziende zikasikilizwe. Na DVD moja itakuwa na mihadhara mingapi? Minne. Na muhadhara mmoja ni saa nzima. Na sasa wewe fikiria DVD moja unapeleka nyumbani masaa 5 hayo unapeleka majumbani DVD moja. Kwa nini usiweze kuinunua? Inunue kama hata unaweza, nenda kanunue hata kama ni 4, nenda kawagawanyie watu ndugu zako ambao unawajua, wende wakazipate. Taib, sote tushiriki katika jambo ambalo la khair. Subhanakallahumma bihamdik. Taib, na pia tuwakumbushe kwamba pia tuna mpango wa kuweka darasa za kina mama. Mpango wa kuweka darasa za kina mama ambazo hazitakuwa baada al-maghrib. Mfano kama ni baada al-asr au baina dhuhuri na al-asr, zitakuwa hapa hapa inshallah, na zitakuja kutolewa na watu wa kutoa darasa wako inshallah. Allah atupe moyo huo na tufikie malengo ambayo tunakusudia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.